Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.
Mkurugenzi wa usambazaji maji safi na usafi wa mazingira DUWASA Mhandisi Emmanuel Mwakabole ametolea ufafanuzi kuhusiana na hali ya maji katika eneo la Nala hususan mtaa wa Segu Bwawani.
Wanasema Segu Bwawani au sisi tunajua kwa maana ya Nala Segu Chini. Ni kweli tumeona wana changamoto hiyo ya maji, lakini kama mnavyofahamu jiji la Dodoma lina kata 41 na sio kata zote ambazo DUWASA tumeshazifikia kwa maana ya kuzihudumia. Ukienda Hombolo iko jijini Dodoma, lakini hatuna hata bomba letu moja pale. Ukienda Matumbulu, ukienda Mpunguzi, zote ziko ndani ya jiji la Dodoma, lakini bado mamlaka inavyoendelea kutanuka itazifikia na itazihudumia. Hali kadhalika kwa eneo la Nala, Nala Segu Chini, kuna Nala Chihoni, ni maeneo ambayo tuna mipango nayo kadiri ambavyo tunaendelea kuexpand. Na kwa upande wa Nala naweza nikasema ni sehemu ambayo kwa haraka watafikiwa kwa sababu tayari kuna eneo la viwanda na tayari tulichimba visima kwa ajili ya kukihudumia kile kiwanda cha mbolea cha Itracom,
Ameongeza kuwa na mpango wa kutoa maji katika eneo la Zuzu na kuleta Nala.
kwa sababu tulichobaini ni kwamba mwamba uliopo eneo la Nala ukichimba visima maji yake ni machache, aidha ukose kabisa maji. Lakini mwamba ulioko eneo la Zuzu kwa Pinda kuna mwamba mzuri una maji mengi kuanzia lita 30,000 kwa saa tunaweza tukapata pale. Kwa mipango yetu ni kutoa maji Zuzu, bonde la Zuzu kuyaleta Nala, na tumeshafanya usanifu na tumesanifu, tumeandaa BOQ, tumeandaa mahitaji kwa ajili ya kuwaletea watu maji wananchi wa Nala, lakini pia na viwanda. Ndio maana nikasema kwamba maji yatatoka Zuzu kuja Nala, na mtakumbuka pia kwamba haya maji yanakuja eneo la viwanda na makazi ya jirani, kwa maana wananchi walioko eneo lile la Nala watapata huduma. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi kwamba DUWASA tuko makini na maeneo yetu yote tunayahudumia kwa maana ya Dodoma tunayazingatia, na kila eneo lina mpango wake.
Mkoa wa Dodoma umekuwa na uendelezaji wa vyanzo vya maji, uchimbaji wa visima na ujenzi wa mabwawa kwa kutumia vyanzo vikuu kama vile uchimbaji wa visima virefu 34. Mindi Joseph, Dodoma TV.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.